Na sasa tatizo la vyoo Kibra limegeuzwa kitega uchumi, huku wakulima wakifurahishwa na mazao yaliyotiwa mbolea hii.
Mtaani Kibra siku hizi upo mradi wa kisayansi kwa jina PeePoo unaobadilisha uchafu kuwa mbolea. Kero la awali la ukosefu wa vyoo ambapo wakazi walitumia mbinu maarufu ya flying toilets limebadilishwa na kuwa mali ghafi ya mbolea. Wakazi hutumia mifuko spesheli iliyotiwa dawa. Huyu hapa mmoja wa wakusanyaji wa mifuko hiyo.
Mi huamka tu asubuhi naenda kucollect people door to door, kila mlango yenye na use people. Nikisha collect nazileta hapa, zinakuja kuhesabiwa, zinaandikwa records zangu vile huwa nafanya kazi.
Baada ya kuwasilishwa kwenye kituo cha ukusanyaji, mbolea hii hupelekwa kwenye kiwanja cha kuhifadhi. Huwekwa kwa takriban wiki 4.
After all the peoples are collected from the drop points, from the schools, this is where we like put them all together in very big bags. And the big bags hold each like 600 peoples in each bag. And this is where now the peoples have to be here for another 3 to 4 weeks before now they are ready to be taken to the farmers.
Hiki ndicho kifurushi cha PeePoo na ndani yake utapata makaratasi 28. Huwa kinauzwa katika maduka eneo la Kibra kwa shilingi 50. Na karatasi hii imeundwa kwa njia spesheli kwamba ikiingia mchangani inayeyuka na kuunda mbolea. Lakini je, kuna uhakikisho upi kwamba mbolea hii ni salama kiafya?
Here we are talking of treated human waste aimed for reuse, right? And they indicate their standard method and standard recommendations. And they say if you get this organism at this level, it's not acceptable. If this organism has been reduced to this level, then it's acceptable.
Anasema utafiti wao tangu mwaka 2011 umethibitisha kwamba kemikali ya urea iliyo ndani ya kila kifurushi cha PeePoo huua viini vyote na kuvunjika kuwa mbolea ya aina moja. Katika kaunti ya Kirinyaga, mbolea hii inatumiwa. Hili ni shamba la Gerald Ireri, mkulima mdogo wa ndizi, maharagwe na kahawa.
Niliweka sehemu moja nusu, nikabakisha kule kwingine nusu, na kuko kwingine na nitaendelea na kuweka, na nikaona nini tofauti ya kule niliweka na kule sijaweka.
Jirani wake Zipora Mumbi, baada ya kushuhudia mbolea hii ikiwekwa shamba lingine, akaamua ajaribu kwake.
Kwa kweli mahali nimeweka PeePoo inaonekana iko na mazao mzuri, kawa yake mbegu ni kubwa nono, lakini mahali yenye sijaweka PeePoo iko na mbegu imezaa kidogo kidogo na mbegu yake pia ni nyembamba.
Zipora anadokeza kwamba sehemu ya shamba la kahawa ambayo ingegharimu 20,000 kwa mbolea ya kawaida inahitaji 10,000 tu ya mbolea ya PeePoo. Silas Kinywa ni chifu wa eneo hili. Alijua kuhusu mbolea hii baada ya wakazi kuripoti kioja cha mbolea ya kinyesi cha binadamu kutiwa shambani.
Huyu mradi ulipoingia hapa, mimi ni immediate neighbor wa yule ambaye alikuja kujaribiwa, na ninaona watu wengi walikuja kuripoti kwa sababu hawakuwa wameona jambo kama hilo, wakakuja kuripoti ya kwamba hii kitu imekuja hapa ni mbaya, lakini niliwaambia ni vizuri kungoja tuone na tutulie.
Sasa chifu huyo anaongoza kwa mfano na ushauri kwa wakulima.
Vijana wakiichukulia hii mbolea ama hii product ya PeePoo itakuwa na umuhimu mkubwa katika maisha yao kwa ukulima, kwa sababu hata vipande vile ambavyo wanavyo vya mashamba si kubwa, na production ya PeePoo ukilinganisha na mbolea zile zingine iko juu sana.
Mark Namaswa, KTN News.
Shukran sana Mark Namaswa kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, umejionea mwenyewe jinsi yale mandizi na mboga zimenawiri kwa kutumia mbolea ya PeePoo. Leo tutajifunza mingi kuhusiana na mbolea hii inatengenezwa vipi. Kwa wakazi wa Nairobi, najua mnafahamu hali ambavyo imekuwa katika mtaa wa Kibra. Mnafahamu kuhusu zile flying toilets, eh? Sasa unaona matunda yake. Tunaweza kugeuza pupu na mkojo wa binadamu kutumiwa kama mbolea.
Iwe mbolea.
Labda kabla haujaanza, naona hapa kauli zishaanza kuingia. Hemedi Bainito unasema kwamba unatizama kutoka Magadi Soda.
Shukran sana kwa kuchagua KTN News na kutizama jukwaa la KTN. Ni madini yapi muhimu kwa mimea yanayopatikana kwenye kinyesi cha binadamu na hayapatikani kwenye mbolea nyingine? Mimi ni Buka Victor nikiwa hapa Nairobi. Utapokea jibu lako Buka. Tuwe tunaitoa chooni ama tunaiweka wapi ndio itoshe ya kulima? Huyu ni Joseph Mainga. Haya maswali yote ni yako. Na mwingine hapa hajatupatia jina lake, anasema wanapeleka wapi hiyo PeePoo? Utatueleza maana yake ili watu waweze kuelewa mnamaanisha nini, na hicho kinyesi wanatoa wapi? Huyu ni Sam kutoka Matisi, Kitale. Umeona ile taarifa ambayo tumeandaliwa na Mark na Maswa. Labda utatujibia swali hilo. Edwin Otieno, utatujibia swali hilo ambalo limeulizwa. Tuanzie hapo. Nyinyi ni kina nani? Mlianzisha harakati hizi kwa sababu gani? Na PeePoo inamaanisha nini?
Okay, kama nilivyowaambia hapo awali, mi naitwa Edwin Otieno. Nimelelewa katika mtaa wa Kibera, tongoji duni sana, ambapo hali ya usafi iko chini zaidi. Kama tunavyojua katika dunia mzima watu bilioni 2.5 billion people wanaishi katika mitaa duni, na wengi wao hawana machoo. Hiyo ni kama inaelekea nusu ya population ya dunia mzima. Na watu wote hawa hawapati good sanitation from the government ama kutoka kwa system zao za nchi. Sasa people ilianzishwa huko Pakistan ambapo kulikuwa na hali duni, watu walikuwa wanaishi na swampy site. So kuna jamaa mwanzilishi wa PeePoo anaitwa Anders, Dr. Anders ametambulika na Rockefeller, ambaye aliitwa na World Health Organization wakamuuliza unaweza tatua aje hii janga la juu pale palikuwa Pakistan walikuwa wanaishi kwa swamp juu, so walikuwa na kojoa wananyaa hapo, na tena baadaye wanatumia hii maji kupika na kunywa. So kuliondokea maradhi mengi kama cholera, hizi diarrheal diseases like typhoid, cholera, dysentery, all that zilitokea pale. So alipoenda akakuja na hii mfuko wetu unaitwa PeePoo. Utaki kuita mfuko juu zile flying toilet ziko kwa mtaduni pia zinaitwa mfuko ama jwala. Sasa hii yetu inaitwa PeePoo bag. It's a toilet by itself. So hii PeePoo bag ni portable self-sanitizing toilet. PeePoo bag hii imeundwa na polymers. Polymers, mtaniwia radhi maneno mengine sitaweza kuyasema kwa Kiswahili. Imejengwa na polymers, mkoba wa mahindi na maziwa. So hii vitu yote, hii material yote inaunda PeePoo, mnaona yote yanaoza tukikompare na ile mifuko inatumika kwa mitaa. Alafu ndani ya hii PeePoo bag mlivyoonyeshwa hapo kwenye runinga, hii PeePoo bag ndani kuna ile ammonia. Kazi ya ammonia ni kuua zile bacteria, viruses, pathogens zote zenye ziko katika kinyesi, zenye zina cause diseases kama cholera, zinaleta minyoo, inaziua zote. Hiyo ndio sasa inaitwa sanitization process ambayo inafanyika katika ndani ya PeePoo, kinyesi ikiungana na ammonia. Unajua ammonia is very sensitive, is very acidic, na ndio bado ammonia inatumika kutengeneza fertilizer zetu zingine. Ammonia hii haiwezi dhuru mtu yoyote kwa sababu hata inatumika kutengeneza bidhaa kama toothpaste, mafuta ya wamama ya nywele, so haiko harmful. Sasa tulionelea katika mtaa wa Kibera watu wamekuja na macho mingi, hazifanyi kazi, sustainability ilikuwa poor. Sisi sasa tumekuwa hapo kwa miaka 5 tangu tuanze, na katika mtaa kwa community tuko na 2000 users wale wanatumia PeePoo bag kila siku. Alafu katika mashule tuko na 100 schools which population ya hizi mashule zote ni 18,000. So kwa mtaa wa Kibera peke yake.
Kwa mtaa wa Kibra peke yake.
Ingawaje tuko pia Kisumu, lakini Kisumu kwa mashule machache peke yake. Tuko Goma kule Congo, Pakistan, na pia UN, UNHCR wanatuitaga katika zile emergency places.
Pale ambapo kuna floods, kuna emergency, kuna vita.
Mm.
So unajua kukiwa na emergency, wale watu hudhuriwa sana ni watoto, wamama and the elderly people, wale ambao hawawezi.
Mm.
Si ati hatuketi for wanaume, lakini watu wako affected sana ni wamama, watoto na wanaume.
Mm.
Sasa tulipokuja Kibera, watu wengi hawakuwa na choo. Hakuna, si ati hawana hata space ya mahali ya kutengeneza. Hakuna sewage, established sewage system. Hakuna mitaro, drainage system nzuri. So watu wengi walikuwa wanaenda kwa mito, nyuma ya nyumba, hapo ndio walikuwa wanatimiza haja zao.
Mm. Mm.
Watu wanatimiza kwa juala, unaamka mapema asubuhi, unatupa kwa jirani yako ama unatupa kwenye mabati. Hii maji tena mvua ikinyesha mnachota kutoka kwa mabati mnaikunywa.
Mm.
So kulikuwa na outbreak mingi sana za diseases. Na ile proof si tuko nayo, like 20,000 people wanatumia PeePoo. Ile tukiweka kwa community watu 2,000 wanatumia PeePoo.
Mm.
Alafu katika mashule 18,000 kids.
Mm.
Although probability utawapata 10,000 kids wataenda kwa PeePoo.
Mm. Mm.
So process ya tunavyo collect kinyesi mpaka ifike kwa mashamba naweza kuambia sahi.
Naam, utatueleza, lakini umetujibia lile swali la mbona Kibra ni kutokana na zile changamoto ambazo zinawakabili katika eneo hilo.
Ndio.
Lakini shughuli hii nzima inaendelezwa na nani? Ni vijana kutoka ule mtaa wa Kibra au ni raia kutoka nje? Inasimamiwa na nani shughuli nzima?
Shughuli hii ni PeePoo ni non-governmental organization. Kuna process ukikuja na NGO lazima ufuatilie ukiingia kwa mtaa.
Mm.
Lazima ukiingia kwa mtaa utaongea na chief, bwana chief. Au huo ndio alikuwa first person of contact.
Mm.
Lazima uongee na wale village elders. Alafu before uweke process kama hii lazima kuwe na research.
Mm.
So 90% ya watu wanaofanya katika PeePoo ni watu wa Kibra, kwa sababu tuko kwa mashule 18,000.
Mm. Mm. Mm.
Katika hizi shule 18,000, katika hizi shule 100 lazima tuajiri mtu atakayesaidia watoto kutumia PeePoo.
Mm.
Hawafai kuhandle kinyesi peke yao. Kuna wale wadogo wa baby class, class 1 mpaka 3.
Mm.
Hao lazima wafundishwe kutumia PeePoo.
Mm. Mm.
Hawaendi katika choo peke yao.
Kwa hivyo hao vijana wanalipwa baada ya kufanya shughuli hizo nzima?
Wote wanalipwa.
Naam. Na labda utuelezee kabla hatujafikia kiwango cha kutengeneza mbolea, hii mifuko mnaisambaza katika nyumba za watu au kuna mahala ambapo wanaenda kuzichukua hizo karatasi, ama wenyeji wanafikiwa vipi na hiyo mifuko ya PeePoo?
Okay. Katika PeePoo tuko na component tatu.
Mm.
Tuko kwa mashule, kwa mtaa, alafu kuna the agriculture aspect. Katika mtaa tuko na wale sales women ambao tuliwafanyia training on sanitation and hygiene, on bookkeeping, recording, walifanyiwa hiyo training yote.
Mm.
Hawa wanapata commission kutoka kwa hii PeePoo na pia wengine walikuwa na mshahara.
Mm.
Sasa hao wanafanya na mtaa. Alafu katika mashule tuko na ofisi zetu mahali tofauti tofauti na zile drop point mahali mliona PeePoo zinapelekwa.
Mm. Mm.
So katika drop point zote wameajiri watu, unaweza nunua PeePoo hapo.
Mm.
Unaweza nunua PeePoo katika ofisi zetu tatu. Moja iko Olympic, hapa part of Kibera, ingine iko Shilanga na Line 7. Unaweza nunua katika ofisi zetu. Alafu PeePoo bado kuna maduka yenye inauzwa. PeePoo sahii iko ni as popular as Coke in Kibera.
Mm.
Kila mtu anajua PeePoo. Watu kuuliza mtoto mdogo wa miaka 2 anajua PeePoo.
Mm.
Alafu ni gani sijataja? Katika maduka na sales women hao ambao tumeajiri wanasambaza PeePoo katika Kibera mzima.
Mm. Naam. Na hiyo mifuko inatengenezewa Kenya ama inaletwa kutoka nje?
Mifuko inatengenezwa kutoka nje kwa sababu hiyo mashini it was too expensive to be kuitoa huko Ujerumani kuja Kenya, na mashini ni moja tu.
Mm. Mm.
Alafu kulingana pia mali tunapeana PeePoo, so far Kibera ndio the biggest users wa PeePoo, tukifuatiwa na Congo na hizo emergency areas na Kisumu.
Mm. Mm.
So waliona gharama ya kuleta ile mashini huku ilikuwa bei ghali Kushinda ikibaki huko.
Na mfuko mmoja unagharimu pesa ngapi?
Mfuko mmoja ni shilingi 2 hivi.
Mm.
Ukikompea na ile public toilet unalipa shilingi 10, ama maeneo ya ndani ndani sana unalipa shilingi 5.
Mm.
Na huu mfuko wa PeePoo ukishautumia urejeshe hii kinyesi katika drop point zetu, unarejeshewa shilingi 1.
Mm. Okay.
So PeePoo ni kama shilingi 1.
Mm. Mm.
Unaona? Yeah.
Nimeelewa sasa. Umenijibia hata swali ambalo nilitaka kuliuliza sasa, kwa sababu sasa umenunua huo mfuko, umeenda nao nyumbani, umeutumia kwa kazi yako, alafu kisha
Aha. Ndivyo. Unairejesha kwa drop point. Hapa tuko na drop points 4 Kibera mzima, na kuna zile mashule pia zinatumika kama drop points. So hii kinyesi yako ukileta we mwenyewe, kama ulinunua hiyo shilingi 2 utarudishiwa ile shilingi.
mm.
Lakini kuna wale watu ile culture wanaogopa utaonekana umebeba kinyesi.
Mm. Mm.
Kuna wale hawana time, unaamka saa 11 unaenda kazi, unarudi saa 1. So watu kama hawa, kuna wale watu walijitolea wanaitwa collectors.
Mm.
So hawa wanaamkaga ni wamama wana micro entrepreneurs, wamama wana maduka ya mboga.
Mm.
So kabla aende kuchukua mboga yake ama aende kazi yake, wanaenda round kwa mtaa zote, wana collect hizi PeePoo.
Mm.
Kwa siku mtu anaweza collect hata 300. Hii 300 wiki moja ukipiga 3 times 6 unapata like 2400.
Mm.
So hiyo hawa mama walichukua hiyo initiative.
Mm.
Wale watu hawezi jiletea mapipu kwa drop point, au wataenda huko kwa mtaa kuzichukua.
Mm.
Yeah.
Na tangu mpango huo kuzinduliwa, hali imebadilika vipi katika mtaa wa Kibera? Wenyeji wameukubali huo mfumo mpya ama hali iko vipi? Imeboreka ama iko jinsi ilivyokuwa?
Imeboreka zaidi.
Mm.
Kama zile flying toilets tulizokuwa nazo zimereduce. Umeona hata wenyeji wakiongea katika televisheni, watu walikuwa wanaenda haja kubwa, haja ndogo katika mitaro, ama kama unaenda usiku unatupa kwa mlango wa mtu kwa mabati.
Mm. Mm.
Lakini hiyo kwa sasa imepunguka kwa sababu PeePoo ni rahisi kuipata, hata unauziwa kwako kwa nyumba, alafu bei yake ni affordable, bei yake ni ya chini. Hata ukinunua paketi moja unaweza tumia kwa mwezi moja na familia yako.
Mm.
Ukikompare kama vitu kama maradhi, cholera imereduce. Hata tumefanya research kwa mashule by University of Nairobi, zile mashule zinatumia PeePoo, diarrheal diseases kama cholera, dysentery, typhoid, minyoo zimepunguka.
Mm. Mm. Mm.
Na bado tunaendelea na hiyo research, na kuna mfadhili anakuja, tutaweza pali tutapata more than 20% watoto wako na worms.
Mm. Mm.
Tunafanya kitu inaitwa mass deworming.
Mm.
Tuna deworm mtaa mzima, shule mzima.
Na labda umetueleza kwamba mfumo huu ama mradi huu ni wa shirika lisilo la kiserikali.
La kiserikali.
Je, serikali ya Kenya kuna vile inachangia katika kufanikisha yale ambayo mnayafanya mitaani au mnajitegemea katika ufadhili nyinyi wenyewe peke yake?
Kama sisi ni non-governmental organization, serikali hawatusaidii kivyovyote.
Mm. Naam.
Tunategemea wafadhili kutoka Ulaya, hiyo kutoka People Pool Sweden.
Ah, naam. Mm. Mm.
Hao ndio wanaendaga wana lobby for funds ya mashule na community, lakini serikali bado haijatusaidia kivyovyote.
Mm. Naam. Naam, labda tusome kauli mbili tatu kabla haujatueleza sasa jinsi hicho kinyesi kinabadilishwa kuwa mbolea.
Naam.
Hujambo, naitwa Edwin kupongeza wewe Edwin, anasema hongera kwa jukumu la swala la usafi. Kuna mama alikuwa kwenye habari alipupuu kwenye nyumba na kusababisha majirani kukereka. Mbona msimsaidie huyo mama na PeePoo bags kuliko kuhatarisha afya? Huyu ni Dorothy Majala kutoka Taita Taveta County. Je, mna nia ya kuzuru kaunti nyingine ama mmesalia tu katika mitaa ya mabanda Nairobi?
Kwa sasa tuko na hiyo ni developing issue zile zinakuja.
Mm.
Kwa sasa wale wafadhili walitupea, it only caters for Kibera.
Naam.
Na zile shule kidogo ziko Kisumu, shule kama 5 4 hivi.
Naam.
Alafu mfadhili mwingine alikuwa Kongo, lakini kwa sasa tuko basically Kibera. Haya tumepata watu wengi sana huko Mathare, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben.
Mm.
Kuna wakulima lazima, tunajua tulipatiwa kibali ya kufanya kazi Kibera peke yake.
Mm. Naam.
So lazima tuende na authority ya government na funding ile area tunaweza cover.
Naam.
Yeah.
Kuna nyingine hapa, Philip Lelei kutoka Mariakani, Kilifi County. Anasema yeye anatusimulia kisa cha huko kwao. Anasema kabla ya kujenga vyoo kuna sehemu huku kwetu ambayo ilikuwa imetengwa kuwa kujisaidia, mahala pa kujisaidia. Wakati ilibadilishwa kuwa shamba la mboga, hatukutumia mbolea, mboga zilikuwa healthy sana. Ni kweli kinyesi cha binadamu kinaweza kutoa mbolea ambayo ni sawa kabisa. Na je, mbolea inatumika kwa mimea yote? Huyu ni Mary kutoka Kitengela. Sijui utaandika maswali haya kisha tutayajibu.
Haya.
Na Matthew Kivuva kutoka Nairobi anasema pongezi, mnafanya kazi nzuri. Na mwingine hapa anasema hiyo mbolea ya PeePoo inatumika kumeesha kila aina ya mimea. Huyu ni Mariel. Na pia nadhani ni swali lake pia hili. Anasema mimi ni Mariel kutoka Kariobangi South. Basi wakazi wa Kibra wamefikiria jambo nzuri, at least vijana wasikae idle. Anawapongeza kwa kazi nzuri mnafanya.
Shukran, shukran.
Je, PeePoo ni mbolea ya kunyunyizia au ni ya kuweka kwenye mimea wakati wa upanzi? Huyu ni Tobias Amoka. Labda tujibu hayo kwanza. Na kuna mwingine aliuliza awali ni madini gani yanapatikana kwa hii mbolea ambayo hayapatikani kwa mbolea ya kawaida?
Tunajua kuna aina mbili ya mbolea. Kuna ile natural organic kama ile ya ng'ombe, inatoka direct kutoka kwa ng'ombe, unaweka kwa mahali ina decompose, alafu unatumia direct. So PeePoo iko na hizo aspect mbili, kuna direct defecation na kuna ile PeePoo utaweka na ammonia, tuweke kwenye mashini iunganishe maybe na mchanga kiasi fulani. Although hii ni pioneer project, na hii miaka 5 tumekuwa tukifanya research katika Nairobi University, na nafikiri mliona hata mapicha ya mimea ambayo imetumika. So kuna jinsi mbili ya kutumia PeePoo. Unaweza itumia direct kwenye mimea, ama kuna ile mashini iko German bado haijakuja Kenya. Hii sasa ndio inafaa kutengeneza hii PeePoo into pellets or powder form. Lakini hapo bado hatuna mfadhili ametupea pesa ya kununua hiyo mashini kuitengeneza ije Kenya itengeneze hivyo.
Kwa hivyo inatengenezewa wapi?
Kwa hivyo kwa sasa tunatumia, nimekwambia kuna njia mbili, kuna direct application of PeePoo bags into the farm.
Ile oh.
PeePoo bag inapotoka pale kwa drop point inapelekwa kwa sanitation yard, pale ambapo mliona yale magunia makubwa yale. Hapa PeePoo inafaa kukaa kwa wiki 4. Kwa wiki 4 ammonia itaua zile pathogen, virus, bacteria zote ziko kwa PeePoo. Na ammonia pia inatumika kutani fertilizer, nini, kinyezi into direct fertilizer. So kwa hivyo Nairobi University walipokuwa wakifanya hii research, wako na ile kiwango, kama kwa mahindi unaweka PeePoo 2 au 3, kwa sukuma unaweza weka 2, kwa miti kama acacia nini hizo unaweka 25 bags of PeePoo bag. Unapoimeesha unaweka chini yake.
Unaweka pa. Oh, sasa unajibu lile swali la iwapo inanyunyiziwa ama inawekwa wakati wa upanzi.
Ndio, ndio. Unaweka direct, unachimba shimo, unaweka PeePoo bags.
Naam.
Kama ni ya sukuma tumesema ni 2 tu. Na unaona PeePoo ni organic, as in ina increase mass ya soil tayari. Si kama zile mbegu za hii manyo ingine unachukuaga mbegu 2 tu unaweka. Unaona? Sasa hapo ndio, lakini chemical component ya PeePoo na fertilizer ziko same, kwa sababu hata hizi fertilizer zingine zinaundwa kutumia ammonia, urea.
Naam.
Yeah.
Naam. Na labda umejibu hilo pia, mmoja alikuuliza tofauti ya hii mbolea na ile mbolea ya kawaida, na kuna nyingine tumekosa kweli, na labda tutapokea zingine. Niko Karatina, tutatoa wapi hii mbolea? Huyu ni Winnie. Mnasambaza hiyo mbolea kila mahali?
Kwa sasa tunafanya Kiambu basically, kwa sababu Nairobi ni farmers ni small scales peke yake. Kwa hivyo tulienda PeePoo ikishakaa pale kwa shamba kwa muda wa wiki 4, lori ukuja inachukua like Gunia moja inabeba 40 nini 600 PeePoo bags. So hizi 600 PeePoo bags times 50 utapata ni large amount mkulima aliye na shamba kubwa anatumia.
Naam. Na mnamuuzia pesa ngapi mkulima anapodai, ama hamlipishi?
Kwa sasa kuna wale wananunua, wale wameofa kununua, lakini majority kwa hizo mashamba kubwa tunawapea bure, kwa sababu hatujamaliza research.
Oh, mnawapatia bure.
Ndio.
Naam, Jackie anasema anakupongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Jackie kutoka Narok anasema anatupata vizuri kabisa.
Ndivyo.
Shukran sana kwa kutizama. Na huyu Athibok Simon kutoka Kakuma Turkana anasema tafadhali utuambie madhara ya hii mbolea, kwa sababu tunaangazia sana faida. Je, ina madhara yoyote kwa mtumizi na kwa mimea?
Madhara kwa mtumizi, tumepatana training ya kutosha.
Mm.
Ijapokuwa PeePoo haina madhara yote kwa sababu ya ammonia haitakudhuru hata ukiweka kwa mdomo. Si hutumia sabuni kuoga, lakini huwezi ambia mtoto ale sabuni kwa sababu si hutumia sabuni kutoa uchafu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo basically watu wanatumia PeePoo wame undergo training from the farmers, twende kwa attendant, wauzaji, wanunuzi, wote tunawafanyia training, na tuko na ile sanitation program, sanitation and hygiene program kwa mitaa ambapo si huenda tunakusanya watu.
Mm. Mm. Mm.
Tuko na hizo, we have 14 villages in Kibera. So tumegawanya hizi villages 14 zikawekwa into zones, ambapo tuliensure kabla ya PeePoo mtu yote aanze kutumia amefanyiwa training, asifanye makosa yote ya kufunga, asifanye makosa yote ya kutupa, mtoto mdogo kabisa ambaye hajui kutumia PeePoo asitumie.
Mm. Naam.
So hizo ndio measures tumeweka PeePoo iweze kutumika vizuri.
Mm. Naam, kuna mwingine hapa jukwaa la KTN. Hujambo Zubeda na mgeni? Hatujambo.
Hatujambo.
Hiyo mbolea ya kinyesi cha binadamu ni ile ambayo imekauka au ni ile mbichi? Huyu ni Richard Kinara kutoka Kericho.
Mbolea ya PeePoo kama tulivyosema,
Mm.
itakaa
Mm.
wiki 4 kabla iweze kutumika kwa shamba.
Mm.
So kuna sanitization yard mali hizi PeePoo bags zinapelekwaga.
Mm.
Zikitoka hapo ndio zinaendaga kwa shamba, itakuwa hata imeyeyuka yenyewe, hakuna pathogens zozote.
Naam.
So hiyo swali I think nimejibu. Hautatumia leo utuweke kwa shamba sahi.
Naam, itakao.
Lazima tuweze kuwa zile virus, bacteria, pathogens zote zilizo katika hiyo puu ya mtu.
Kuweka. Mm. Mm. Naam.
So unatumia baada ya wiki 4.
Mm.
Ndio.
Na Jackson Alumasa akiwa eneo la Biafra mtaani Eastleigh anasema pongezi kwa kusaidia wenyeji, sababu huo mtaa ulikuwa mbaya sana. Anatizama akiwa mtaani Eastleigh. Shukrani sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Na labda ina athari zozote unapotumia hiyo mbolea alafu unanyunyizia zile dawa za kawaida? Ina athari zozote?
Kwanza haina hatari zozote. Ni kama tu hizi mbolea zingine.
Naam. Mm.
Wanasema this time ukitumia hapa kiasi fulani, next time badilisha mimea, fanya kitu inaitwa rotation.
Mm. Mm.
So PeePoo tuliona kwanza utasave half of the ile pesa utatumia kwa mbolea za kawaida, kwa sababu PeePoo nilikwambia ni organic, iko na mass, so itakawia kwa mchanga sana.
Mm.
Unaweza tumia PeePoo kama ile research walifanya Nairobi University wakipandisha mahindi, unaweza tumia PeePoo kwa msimu 3, tuseme 3 seasons ukipandisha nao mahindi, maragwe, vitu kama hayo.
Mm. Mm. Mm.
Ukilinganisha na hii mbolea ingine unatumia season hii, tena next season uweke.
Mm.
PeePoo unaweza tumia for 3 seasons kama hujatumia PeePoo tena.
Naam. Na kwa wale labda wanataka kuagiza, kuna vile mtu anaweza kuagiza akiwa sehemu fulani, mnampelekea hiyo mbolea, au ni masharti tu ambayo mmeweka ni maeneo fulani?
Ndio. Hapana.
Mm.
Kwanza kabisa tulikwambia ukitaka kutumia PeePoo lazima tukupe elimu, juu si teknolojia ya ile kila mtu amezoea. Kama unaenda kwa supermarket unanunua fertilizer unaenda unatumia, lazima tukufundishe.
Mm.
Kwa hivyo si upendelea ukitaka mbolea hii itumike kwa zile area zile ziko control, zile pahali tumeruhusiwa PeePoo itumike.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu tumefanyia individual training, mtu anatoka Kisumu ananunua PeePoo anaenda anatumia na familia yake, mtu ambaye anajua hiyo process.
Mm. Mm.
So unaona kama biogas ikiwekwa kwa boma yako lazima ujue process yote ya kuitumia.
Mm. Mm.
Ndio.
Naam, tunapomalizia, kazi nzuri, hongera kwenu, lakini mfadhili akienda kama kawaida tutafanya nini? Na hofia huyu ni Mary, hajatueleza yuko katika maeneo gani. Akili ni mali. Hongera ni Lilian kutoka Mukuru kwa Njenga. Siwezi kusoma kauli zote. Shukran sana na shukran sana mtazamaji kwa kutuma jumbe zako, na natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na mfumo huu mpya wa kutengeneza mbolea. Shukran sana Edwin kwa kutuelimisha.
Nimeshukuru pia.
Tutakukaribisha tena utufunze mengi zaidi.
Asante.
Na muendelee na kazi nzuri mnayoifanya katika jamii. Naam, shukran sana mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki chetu cha leo, nasema shukran za dhati kwako wewe kwa kutuazima sikio.
Nimeshukuru pia.
Lakini kabla sijaondoka na kuacha na sehemu yetu ya Je, Wakumbuka, usiende mbali. Mashirima Kapombe yuko studioni kwa taarifa za KTN leo. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Zubeida Koome.